Kwenye hili.
Subirini. Kaeni hivyo hivyo mlivyosubiri. Mnanitafutia kaeka saizi shemeji gani?
Nasema kwa sababu huko hapa Lulu Diva utuambie lipo na linasemwa na yeye mwenyewe sometimes anasema una mahusiano na Khan Mbaruku.
Kuwa nani? Samani. Imekuwaje kuwaje? Ngoja. Ngoja niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari. Khan Mbaruku si ni wa Clouds?
Yule Lulu Diva.
Lulu Diva. Kwa kweli mimi sijaolewa kwanza. Picha linaanza. Mahusiano yaliyokuwepo kati yangu mimi na Mbaruku Khan ni mahusiano ya kirafiki na ushikaji na ujamaa. Mbaruku Khan amekuwa akiwa ana posti zile clip. Tena ni vizuri leo mko wote hapa. Isiwe ni swala la kila siku.
Libwage.
Mara nyingi huwa anatumiaga zile clip zake akiwa anatumia, huwa lazima labda anamwatachi labda na mwanamke, anatumia jina la mwanamke. Kwa mara nyingi akawa anatumia labda akiwa anasifia mwanamke, ananisifia. Mimi nimeona tu ni sawa.
Ulikuwa unajisikiaje? Alikuwa anakusikia.
Raha wewe ukisifia usikii raha.
Kwa hiyo jimbo liko wazi, nawaambia nini wanaume wa amani nini yani?
Kuambia nini kivipi jimbo liko.
Maliza kwanza, hebu tueleze hilo la Kani.
Kwa hiyo akawa anatumia jina. So baadaye ndo nikaona watu wanaanza kuhoji kwamba ni kama ni mume wangu. Mara baadaye nakuja kusikia story nimeolewa. Mpaka familia yenyewe ikawa inaniuliza, Lulu umeolewa kweli? Yaani wakawa hawaamini. Lakini kiukweli kabisa mimi na Kani we are good friends, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu na sina mahusiano naye, na kwa sasa hivi sina mahusiano na sina mahusiano yanayohusiana na chochote. Kwa hiyo sijasema.
Na hutaki kuhusiana.
Kwa hiyo mimi na Kani ni marafiki, na hata anapotumia kunisifu au kuongea chochote kinachohusiana na mimi ambacho kiko positive, ni anaongea kama rafiki yangu, mshikaji wangu. Hatuna ndoa na wala hatuna chochote kati yetu. Nadhani mmenielewa ndugu zangu.
Jamani waandishi, naomba nifunge maswali kwa kweli.
Na wana perform vizuri, wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo naona game ya watoto wa kike imekuwa tofauti na mara ya kwanza. Ukiangalia nyuma wasanii wa kike walikuwa wanahesabika sana. Lakini sasa hizi ukiangalia list ya watoto wa kike ipo nyingi tu na watu tofauti tofauti, na wamekuja walinicheki kwenye nini mpendwa?
Wasafi kucheki tamasha lao labda uwepo.
Kwa kweli sijapata, lakini nina imani kama nikiwa nahitajika kuwepo nitachekiwa, na ni sio kitu kibaya. Ni tamasha kubwa na ninatamani pia.
Naomba niruhusu maswali mawili ya mwisho.
Zangu na zote zinaniingizia pesa. Hakuna moja ambayo inasema hii inaniingizia hela, hii hainiingizii. Na ndio maana zote nazifanya. Yaani mziki unaniingizia hela, tamthilia zinaniingizia pesa.
Doya doya.
Yes. Kwa hiyo na mziki kuna namna yake inaniingizia pesa, tamthilia na namna yake ambavyo inaniingizia pesa. Na ninazipenda zote na siwezi kuziacha zote. Yaani mtu asitegemee nitaingia kwenye tamthilia nitaacha mziki, au nitaacha mziki nitaingia tu kwenye tamthilia. Zote ni career zangu na ninazipenda na nitazifanya na ninazitumikia vizuri tu ipasavyo.
Miladi.
Sawa, umesema amapiano saizi inapigwa sana,
Mkurugenzi, labda la mwisho.
Ndio.
na at the same time umesema mwezi huu tutarajie ngoma mpya, tutarajie kusikia amapiano kutoka kwako.
Sasa ndio hapo tusubiri. Ndio nyinyi msubiri sasa, tutaenda na singeli au piano au tutaenda na nini, lakini cha msingi tu ni muziki mzuri. Lakini whatever, yani chochote kitakachotokea tukubaliane na kitu ambacho kitatokea, lakini ninachohitaji sana ni support zenu. Ila very soon natoa ngoma.
Manara ya mwisho.
Ameuliza.
Okay, mi labda nitoe pongezi, hongera sana kwa mkurugenzi.
Asante.
Pia nahisi kuna makampuni watapata kitu kumchukua mtu kumpeleka huko akajifunza vitu.
Watu waone kweli.
Sijafanya surgery. Sina nilipofanya. Kama nitakuwa nahitaji kufanya surgery pia nitawaita,
Umebadilika.
Tunaomba usimame basi kidogo.
nitawaeleza.
Tunaomba usimame.
Atafanya plastic surgery.
Simama basi kidogo.
Kunyanyuka lazima nitanyanyuka kwenda kuwaonyesha suti.
Ndio tunaomba unyanyuke sasa tuelekee kwenye suti.
Tukutie suti eh?
Tunataka tuone.
Tutie
Chake chake.